Mimi nipo njiani ndo nakuja, lakini yani hata sielewi maana nimechoka. Basi fanya haraka tukutane hapo. Au kama vipi? Tufanye hivi, ngoja mimi utanikuta hapo kwenye matofali hapa njiani amekaa. Nimechoka mwenzako, mimi siwezi kuja paka huko. Njoo utanikuta kwenye matofali, ngoja nipumzike hapa. Haya poa basi. Haya.
We dada wewe. Sasa mbona unapangulua matofali ya watu? Watu wametumia ustaarabu wameyapanga, wewe unaanza kutoa unapangua. Ndio nini sasa?
Jamani, si nataka nipumzike tu kaka.
Ni watu wametumia nguvu wamepanga, wewe unapangua eti upumzike. Upumzike nini sasa? Kuwa mstaarabu bana, hiyo sio ustaarabu hata kidogo.
Basi nisamee kakaangu, nisamee.
Siku nyingine na kukata hata makofi. Natakiwa uwe unakuwa na moyo wa huruma.
Nisamee kakaangu basi, nisamee.
Nenda zako sasa, nikusamee wakati umepangua. Ondoka zako hapa bana. So nakuwa mnawapa watu kazi mara mbili mbili. Watu wamepanga tofali zao hapa, wana akili. Sio kama watu wa huko wanakuwa wanatumia akili za ng'ombe. Huko wana akili za mjini, ndio maana wamepanga haya matofali hapa. Wenyewe wamepanga, wanapangua unakalia maana yake nini sasa?
We. Vipi?
Safi. Karibu.
1, 2, 3. Na shika hivyo hivyo, shika hivyo tofali. 1, 2, 3.
Nilikuwa hapa.
Sija kuongelea. 8, 9. Mengine 10 hapa yako wapi?
Si ndo narudisha sasa.
Mengine 10, hili nimekukuta nalo moja. Mengine 9 yako wapi? Alafu hili kwa nini liko kipande?
Hii, mimi narudisha tu.
Oya wewe, sipendi kuongea mara mbili. Tofali umepeleka wapi?
Mheshimiwa, mimi nilikuwa narudisha tu hivi.
Unarudisha kivipi? Matofali yalikuwa hapa yanapotea kila siku. Mimi ndo na kazi ya kuyalinda. Kila siku matofali hapa yanaibiwa. Naulizwa mimi matofali yameibiwa yanaenda. Kumbe mnaiba nyie. Haya, rudisha tofali.
Ha.
Haya, rudisha tofali hapo.
Mimi nilikuwa narudisha mheshimiwa.
Ah, twende, utaenda twende utaenda kusemea huko.
Yaani kuna subiri sasa nikwambie. Kuna mdada nimemkuta hapa, yeye ndo alikuwa anabeba hayo matofali.